Knowing God, KUMJUA MUNGU. Na it's a wonderful area. Ni somo ambalo kila Mkristo tunatakiwa tuwe na a deep experience ya KUMJUA MUNGU. Maisha ya wokovu ni matamu sana, but it depends on how much we know our God. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya wokovu ni matamu sana, they are sweet, lakini tunahitaji KUMJUA MUNGU. Ayubu 22:21. Job 22:21. Ayubu 22:21. Neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujilia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujilia. Mstari wa 22 inasema, accept teachings from his mouth. Yapokee mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Mstari ule wa 24 na wa 25 unasema, put the Almighty your treasure. Mfanye Mungu Mwenyezi. Endelea mbele. Mfanye Mungu Mwenyezi kuwa thawabu yako au thamani, kuwa hazina. Tumfanye awe hazina yetu, awe fedha ya thamani kuliko dhahabu, kuliko kitu kingine chochote. Mstari ule wa 26 unasema, delight in the Almighty, ujifurahishe katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Mstari wa 28 inasema, mwanga au nuru utaangazia njia zako. Light will illuminate your pathways. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Tumjue sana Mungu ili tuwe na amani, na ndivyo mambo mema mengi ya Mungu yatakavyojidhihirisha katika maisha yako na katika maisha yangu. The more I know God, kadiri ambavyo ninamjua Mungu, ndivyo ambavyo amani ya Mungu na ustawi wa kimungu unavyoonekana kujiongezeka na kujidhihirisha katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo our call in life, wito wetu katika maisha, our purpose in life, makusudi yetu katika maisha, our walk in life, kutembea kwetu hapa duniani, tunahitaji mimi na wewe tuwe ni watu ambao we are committed to this one call, kwamba I wanna know God, kwamba nataka nimjue Mungu. Nikisema kutaka kumjua Mungu, hiyo inakuwa haitoshi. Biblia inasema mjue sana Mungu. Na move kutoka kumjua Mungu tunaingia katika kumjua sana Mungu. Sasa Ayubu, maneno haya, the key word pale, kuna maneno pale nataka niingie deep kidogo. Moja ni ile anasema mjue sana Mungu. Kwa hiyo neno sana ni neno la kupigia mstari. Mara nyingi we know something about God. Kila mtu kuna kitu fulani tunatambua, tunajua kwa ajili ya Mungu. But the call of the Bible, wito ambao Biblia unatuashua ni kwamba we need to go deeper. Tunahitaji kuingia ndani zaidi, tunahitaji kuzama zaidi. Kama ni kupiga mbizi, basi we must go deeper, kwa sababu ufahamu wa juu juu tu, ufahamu wa rasharasha peke yake hautatuingiza katika makusudi timilifu ya Mungu juu ya maisha yetu. Kama ni grade za darasani, we need to have a distinction. Tunahitaji tupate ile alama ya juu zaidi. Nikipata C haitoshi, nikipata D haitoshi, nikipata A haitoshi. I need to get A plus plus, kwa maana ya the more I know God, kwa kadiri ambavyo ninamjua Mungu ndivyo ambavyo makusudi ya Mungu, makusudi ya uumbaji yanaachiliwa katika maisha yako na katika maisha yangu. Haleluya! Mjue sana Mungu ili upate amani, ili uwe na amani. Na kuna three levels hapo katika kumjua sana Mungu. Level ya kwanza ni kumjua Mungu kwa maana ya ufahamu, understanding. Lazima tukae chini, lazima tuwe na muda wa kuinvest kwa habari ya kulisoma neno la Mungu, kwa habari ya kupata mafundisho ya neno la Mungu. Ni muhimu sana kwa sababu our understanding of him siku zote utatuhitaji kwamba lazima tuwe ni wasomaji wa neno la Mungu. Ukiangalia sarakasi nyingi sana zinazoendelea huko nje, watu wanakimbia sehemu sehemu, wanaambiwa lete kitu hichi, fanya kitu hichi kwa habari ya Mungu. Na ukiangalia unaona tu kabisa kwamba watu hawana basic understanding, hawana ule ufahamu wa kiwango cha kawaida. Kwa hiyo wewe na mimi lazima tufanye Kila juhudi kuhakikisha kwamba tunakuwa ni good students wa kusoma neno la Mungu. We must read the word of God, but we must study the word of God. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kusoma na kujifunza. Na ndio maana kuna vipindi vya mafundisho hapa kanisani, lakini pia kuna semina mbalimbali. Ukija kanisani, come with your notebook and your pen, kwa sababu you are a good student of the Bible. Hatuwezi kuwa wanafunzi wazuri wa kulisoma neno la Mungu na kumjua Mungu kama hatufuati zile basic principles, hatufuati zile kanuni bora za kawaida za kuwa mwanafunzi. Kwa hiyo I encourage each one of us, it's time to go and buy your Bible kama hauna Biblia. Na kimsingi sana unahitaji, Mungu akikujalia, unajua lugha mbalimbali. Kama unajua Kiingereza, unaweza kuwa na tafsiri ya King James, unaweza kuwa na tafsiri ya NIV, unaweza kuwa na tafsiri tofauti tofauti, kwa sababu our business is to understand, kusoma na kulijua neno la Mungu. Kama unajua Kifaransa kama Pastor Jean, have a French Bible. I'm a student wa Kifaransa. I have a French Bible with me. Ninajitahidi. And I can tell you, kuna lugha na maneno ambayo ukisoma kwenye Kiswahili, ukisoma kwenye Kiingereza, ukiangalia kwenye Kifaransa, inapanua ile maana, kwa sababu we should invest. Nenda kanunue a Bible dictionary. Tunajua kamusi zinasaidia sana kutoa tafsiri mbalimbali za maneno. Tuna kamusi ya Kiingereza, kuna kamusi ya Kiswahili ya lugha za, kuna kamusi ya Kifaransa, but also there is a Bible dictionary. Nenda kanunue kamusi Biblia, nenda kwenye bookshop, tafuta Biblia inaposema neno love, what does it mean? Tunajua upendo kwa mila na desturi zetu, upendo kwa lugha za tofauti tofauti, lakini what does the Bible mean inaposema juu ya upendo? Na kuna nyenzo na tools nyingi mbalimbali ambazo wewe na mimi twaweza kuzitumia ili ku deepen our understanding, ufahamu. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kukosa knowledge. Sisi tusiwe katika that generation ya watu ambao hatuna knowledge. Kwa hiyo I should invest my life, lazima niwekeze maisha yangu, lazima niwekeze muda, lazima niwekeze rasilimali mbalimbali kuhakikisha kwamba I know God, ninamjua huyu Mungu ambaye ninamwamini, namjua huyu Mungu ambaye ninamfuata. Do you know God whom you believe? Hilo ndio swali la msingi sana. Je, unamjua Mungu ambaye unamfuata? Je, unamjua Mungu ambaye unamtumikia? Je, unamjua Mungu ambaye unamwamini? Kwa hiyo dimension ya kwanza ni juu ya understanding. Lakini tunapoingia deep, tunapoingia ndani zaidi, Tunatakiwa tumjue Mungu kwa maana ya to experience him, ujuzi. Unaweza ukasoma kitabu cha mapishi na ukaelewa kila kitu kwa habari ya kupika pilau kwa kusoma kitabu cha mapishi. Utajua kabisa zile ingredients, anakuambia chukua maji kiasi fulani, chukua mchele kiasi fulani, chumvi weka kiasi fulani, na vitu vyote vile ambavyo vinahitajika kupika pilau. Utachukua YouTube, utafanya, so you will have understanding, utajua kwa sababu umesoma. But we know ujuzi na ufahamu, they are two different things. Ni level mbili tofauti, kwa sababu ni pale ambapo tunaanza kuwa na experience na Mungu, ni pale ambapo tunaanza kuyafanyia kazi yale ambayo tunayasoma, yale ambayo tunayaelewa, tunapoanza kuyaweka katika vitendo, tunapoanza kuyaweka katika vitendo, unachukua kile kitabu cha mapishi unakiweka pembeni, unaingia jikoni, umevaa apron yako, unawasha jiko, unaanza sasa kupika pilau. Na I can tell you, kama ni mara yako ya kwanza hicho chakula siku hiyo, neema ya Bwana itashuka. Most likely hautapata the real good pilau, lakini you will have an experience. Bwana Yesu asifiwe sana. Ha? Unaweza ukaacha ukasahau kuweka chumvi au ukaweka chumvi nyingi zaidi, na kuanzia pale your next cook, ukipika mara ya pili, ukipika mara ya tatu, hautakuwa sawa sawa na yule ambaye bado amebaki tu na ufahamu. Hali kadhalika na mambo ya Mungu, lazima tuanze kuingia katika kuwa experienced with the things of God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika maeneo yote tunahitaji kuanza kuona kaujuzi. Mwanzoni itakuwa ni baby steps, itakuwa ni hatua ndogo ndogo, lakini kadiri ambavyo tunaongezeka, kadiri ambavyo maarifa yale yanazidi kuongezeka. Kwa mfano neno kumtumaini Mungu, trusting God. I just want to trust God kwenye vitu vidogo vidogo kabla ya kuanza kumtegemea Mungu katika mambo makubwa makubwa. Can you trust God kwa ajili ya kupata nauli ya daladala? Can you trust God kwa ajili ya kupata socks, kwa ajili ya kupata handkerchief, kwa ajili ya kupata vile vitu ambavyo ni vidogo vidogo? Kwa sababu the more you build a small experience with God, ndivyo ambavyo imani yako inaongezeka, imani yako inakuwa, na tunaweza kuanza kuwa na ujuzi pamoja na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. That is important. Hiyo ni muhimu sana. Mara nyingi Wakristo wengi tunabaki tu kwenye kutafuta knowledge, kutafuta elimu, lakini ukija kwenye suala la ujuzi, ukija kwenye suala la namna gani ambavyo tuna experience, personal experience with God, unakuta wengi sana tunakuwa na shida, tunapata taabu kwa sababu we don't have a personal experience with that God. Hatuna ufahamu au hatuna ujuzi. Sasa level ya tatu ambayo ni getting us deeper. Ni pale anaposema kwamba mjue sana Mungu kwa maana ya having a life long encounter, kuwa na maisha ambayo yako deeper and yako connected, intimate connection, close relationship with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kundi la watu kwenye Biblia ambao wanatajwa kwamba they had something more, na wako wengi sana kwenye Biblia. These people had something extra kwa maana ya mahusiano yao na Mungu. Mtu wa kwanza, mifano michache tu hii, lakini ni wengi sana ukisoma kwenye Biblia. Kitabu cha Mwanzo 5:21, kuna mtu anaitwa Enoko. Biblia inasema kwamba Enoko alitembea na Bwana, he walked with God. Anakuwa qualified, anatambulishwa kama mtu ambaye alitembea na Mungu. Kumbuka kuna kabla ya Enoko kuna watu wengi tu walifanya mambo mengi mazuri, lakini kuweza kuwa qualified, kuweza kupata hicho cheti, Mungu anasema kwamba Enoko alitembea pamoja na Bwana, alienenda pamoja na Bwana. Inaonyesha kwamba kulikuwa kuna kitu ambacho ni deeper, kulikuwa kuna kitu ambacho ni cha zaidi, kulikuwa kuna kitu ambacho ni cha ziada, kwa sababu Enoko alitembea na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mwingine wa hii dimension ya tatu ni Musa. Katika kitabu cha Kutoka 33 pale 11, Biblia inasema Moses the friend of God. Musa anatambulishwa kama rafiki wa Mungu. Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kwa hiyo Musa alikuwa ana mahusiano ya karibu sana na Mungu, kadiri kiasi ambacho Mungu alikuwa anazungumza naye kama vile wako mtu na uso kwa uso. Tafsiri ambayo ni ngumu sana kuielezea kwa sababu tunajua kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho, alikuwa anaongea na Musa. Musa yeye ana mwili kama wewe na mimi, lakini Biblia inasema kwamba kwa namna mahusiano ya Musa yalivyokuwa karibu sana na Mungu ni kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Wengi wetu tuna our close friends, wengi wetu tuna the people we spend a lot of time together. Wale ambao tunapiga umbea wote. Okay, mara nyingi hatusemi umbea. Tuna chati, tunapiga stories. We are so close. Tuko pamoja. Everything, your friend knows everything about you. Na wewe unajua kila kitu kwa habari yake. Sasa Musa anatambulishwa kwetu kama alikuwa ni mtu wa kawaida. Ni kwamba tu Musa kama vile Enoko alikuwa na more passion, alikuwa na more commitment, alikuwa ana utayari zaidi, alikuwa anampenda Mungu zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu alitoka kwenye ile level ya kwanza ya kuwa tuna ufahamu, akakuta kundi kubwa la watu hapa katikati ambao wanaanza kujenga uzoefu fulani au ujuzi fulani na Mungu. Yeye akaenda deep zaidi, akazama zaidi, na kuwa Na hiyo hali ya kutambulishwa kwamba the friend of God, rafiki Mungu. Mtu mwingine wa tatu mfano ni Daudi katika kitabu cha Matendo 13:22. Matendo ya Mitume 13:22, Biblia inasema kwamba nimeona mtu ambaye anaupendeza moyo wangu. Daudi mwana wa Yese, mtu aupendezae moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Kwenye Kiingereza inasema a man after my own heart. Mtu ambaye anaupendeza sana moyo wangu. A man, a woman after my own heart. Kijana ambaye he or she is after God's own heart. Mambo ya heart to heart, moyo kwa moyo. That's a deep connection. Tutajua siri nyingi sana za Mungu, tutajua mambo mengi sana ya Mungu kwa kadiri ambavyo tunakuwa ni wale watu ambao ukifika nyumbani unaweza ukakaa sebuleni, lakini pia unaweza ukakaribishwa chumbani because you are real close. Wewe ni mtu wa karibu, wewe ni mtu wa ndani. Na wote hawa tunajua ni kwa jinsi gani ambavyo Mungu alijifunua kwao na walifanya mambo mengi makubwa sana kwa habari ya maisha yao binafsi, lakini pia kwa habari ya mambo ya Mungu. Yohana 15:15 is another good example. Yesu alipowaambia wale wanafunzi wake kwamba I no longer call you servants. Siwaiti tena nyie kuwa ni watumwa, bali ninyi ni rafiki. I no longer call you servants, but you are my friends. Lakini ninyi nimewaita kuwa rafiki, nimewaita kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu Kristo baada ya kuwa wamekaa naye kwa muda, walikuwa wanajenga hayo mahusiano. Wanatoka kuwa watumishi wa Mungu, wanatoka kuwa just the people of God, wanaingia kwenye hiyo dimension nyingine, wanakuwa ni the friends of Jesus. Kwa hiyo tunahitaji sisi wote kwa habari ya kumjua sana Mungu tuingie na kuzama ndani, kwa sababu ahadi ya Mungu ni kwamba kadiri ambavyo tunamjua sana Mungu, ndivyo ambavyo amani na mema mengi yatakavyo kuja juu ya maisha yako na juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine cha muhimu sana napenda kwenye hii kitabu Ayubu 22:21 ni connection kati ya peace and success. Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujilia. Neno amani is the ultimate peak of any success, na ndicho kinachotofautisha mafanikio au baraka za kimungu juu ya mtu wa Mungu na baraka na mafanikio ya aina nyingine yeyote. So we are not here just about wanting you to have a lot of money. That is not success.
Lakini tunataka kila mmoja wetu kwanza tuwe na amani inayotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ambalo linatumika ni neno shalom. Neno shalom. Nenda kafanye a small study. Tafuta the meaning of the word shalom, peace. Kama kuna kitu ambacho maisha yetu yanakitafuta kuliko kitu kingine chochote, it is this peace of God. And that is the basis of every success. Amani, shalom, ndiyo ambayo tunaitafuta. Amani inayozungumzwa kwa habari ya shalom ni zaidi ya kutokuwa na mifarakano, kutokuwa na vita, kutokuwa na magomvi. It's more than absence of war or conflict. Shalom ni neno ambalo kwanza Mungu mwenyewe anajitambulisha kama yeye ni Jehova Shalom katika kitabu cha Waamuzi, moja ya majina ya Mungu, Waamuzi 6:24. Jehova Shalom, yeye Mungu ndiye amani yetu. God is our peace. God is our shalom. Lakini Yesu Kristo mwenyewe na yeye anatambulishwa kama the Prince of Peace. Isaya 9 mstari ule wa 6. Isaya 9 mstari ule 9 mstari wa 6. Jesus is the Prince of Peace. Kwa hiyo amani ni zaidi ya kutokuwa na vita. Kuna maneno kama 10 hivi na nimestruggle kweli kujaribu kuyatafsiri, ambayo yanazungumzia hili neno shalom. Neno la kwanza ni completeness. Completeness, ukamilifu. Vitu vinaacha kuwa vipande vipande, small pieces ambazo ziko scattered, lakini kile kitu kinakuwa so complete. Ukamilifu wetu. Wakati mwingine tumeparanganyika, tumegawanyika. Our minds are not connected with our heart, with our feelings, with everything, kwa sababu ya mtawanyiko. Kwa hiyo amani ya Mungu inapokuwa juu ya maisha yetu, tunapata kuwa very complete. Neno lingine ambalo ni tafsiri ya shalom ni well-being au flourishing, kustawi. Kustawi. So many promises of God zinaongelea juu ya kustawi. A simple meaning ya kustawi ni kuzaa matunda. Sisi wote tunafananishwa na miti ya miche tofauti tofauti. So some of you is a mango tree, mwingine is a mchicha tree. Kwa hiyo if you are mchicha tree, you don't really want to produce mango because you are called to be a mchicha tree. Au wengine you are a cucumber au tunda lolote lile. Some of you is a watermelon. Kwa hiyo the issue sio aina gani ya matunda ambayo tunazalisha, the issue ni kwamba I need to flourish, nahitaji kustawi, nahitaji kuwa fruitful, vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako, basi wewe unakuwa na ustawi. Sasa ustawi unaozungumzwa hapa, it is the shalom, the peace of God ambayo inaleta hiyo Ustawi. Neno lingine kwenye shalom ni complete reconciliation, kupatanishwa, complete reconciliation. Neno lingine ni soundness. Mambo ambayo yanakuwa sound, yanakuwa hakika, yanakuwa bayana. Ni neno gumu kidogo kulitafsiri Kiswahili. Shalom pia inatajwa kama ni tranquility. Neno lingine ni welfare. Neno lingine ni harmony. Neno harmony ni rahisi sana kulifahamu kwenye music. Ni swala zima la coordination. Anapopiga piano na yule anapopiga ngoma na yule anayepiga gitaa. Vitu ambavyo sisi wengi ambao si waimbaji hatujui ni kwamba there is harmony pamoja na hawa wanaoimba, kwa sababu lazima wajue key, alafu pia wajue zile beats, wajue ni wapi wanapanda sauti, ni wapi sauti inashuka. Kwa hiyo wewe ukisikiliza a good music unaona kwamba it's a good music kwa sababu ya harmony, kwa sababu ya ule mtiririko na ule mpangilio. And I can tell you, unaweza ukawa na kila kitu, but if there is no harmony, kama hakuna mtiririko, hakuna mpangilio, kila kitu kinakuwa chaotic, pamoja na kwamba you have everything. Biblia inasema kwamba tunapomjua Mungu sana, maisha yetu yanakuwa na harmony, yanakuwa na mpangilio. Kila kitu kinakuwa kimekaa mahali pake, kila kitu kinakuwa kimekaa sehemu ambayo inahusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno lingine la shalom ambalo tunalijua ni a simple peace, amani, kwa maana ya utulivu, kwa maana ya utoshelevu. Japo utoshelevu ni tofauti na utulivu. Kutosheka tunasema ni kuwa content. Kwa hiyo ile hali tu ya kuwa in peace, not in pieces. It is so frustrating in this life without God. Kama tutaishi bila Mungu, kama tutaishi bila the peace of God, kama tutaishi bila the Prince of Peace, tutaacha kuwa na amani, na the moment tunaacha kuwa na amani, tunakuwa into pieces, tunakuwa vipande vipande. You're sleeping in a good bed, lakini you don't get usingizi because the good bed doesn't give you usingizi mzuri. It is the peace of God in you that gives you hali ya kupata faraja, hali ya kupata toshelevu, hali ya kupata kila sense ya satisfaction ambayo wewe na mimi tunahitaji mno katika maisha yetu. And by the way, most of these things are not available in any shopping mall. The peace of God. Huwezi kwenda City Mall au Mlimani City kuambia kwamba I just want to be complete. Kwamba nahitaji tranquility. No, we can only get the peace of God kutoka kwa Mungu mwenyewe. Na mpango wa Mungu ni kwamba the more we know God, the more we have the peace of God. Na kabla hatujafanikiwa kwenye mambo mengine yeyote, the first and foremost need yetu ni kwamba we need to have The peace of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyo kujilia. Accept the teachings of God from his mouth. Tuyapokee na kuyakubali mafundisho ya Mungu katika kinywa chake. Keep his word in your heart. Tunza neno lake katika moyo wako. Put the Almighty your treasure more than gold. Ayubu anatuambia mfanye Mungu kuwa thawabu yako na fedha yako ya thamani kuliko hata dhahabu. Value, treasure God. Delight yourself in the Lord and he will give you the desires of your heart. Nawe utajifurahisha katika Bwana, naye atakupa utoshelevu, atakupa furaha, atakupa kila kitu ambacho wewe na mimi tunakihitaji katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yako mambo maeneo matatu. Kumbuka naongea kwa habari ya kumjua Mungu. Yako maeneo matatu ambayo yana point, yanatusaidia to deepen our knowledge and our experience with God. Maeneo matatu na yote yanaanza na C, na I'm not sure kama nitaweza kuyacover yote matatu because there's a lot of things in there. But it is my prayer as we digest this, possibly today nitacover the first one. Kama muda utaruhusu nitaingia kwenye la pili, but I will not rush. C ya kwanza ni creation, uumbaji. The more we know about the creation, the more we can get deeper and get connected with God. The creation story. C ya pili ni covenants of God, maagano. God is a God of covenant. The more tunaelewa maagano, the more tunaelewa agano ambalo we possess, ambalo Mungu amejibind na sisi wanadamu, the more we are deeper into our knowledge, experience and interaction with the covenants of God, the more tutakuwa tunamjua sana Mungu. Na eneo la tatu ni the cross. The creation, the covenant and the cross. It was so amazing. Nyimbo zote ambazo waimbaji wameimba leo, they were real playing katika haya mambo matatu. And Biblia katika kitabu cha Zaburi 19 mstari wa kwanza inasema kwamba heavens declare the glory of God. Mbingu za ubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono ya Mungu. Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu. Anga linatangaza kazi ya mikono ya Mungu. Kama kuna jambo kubwa sana ambalo Mungu amelifanya katika hii dunia, katika kitabu cha Mwanzo, ni pale ambapo tunamuona Mungu anaumba hii dunia.
na kuweka kila kitu kuwa mahali ambapo kipo mpaka leo. Watu wanaanza kudebate whether this world was created by God, kwa sababu the more tunapomuondoa Mungu katika the story ya uumbaji, ndivyo ambavyo tunashindwa kuona ukuu wake, tunashindwa kuona uweza wake, tunashindwa kuona utakatifu wake na mambo mengi makubwa ambayo every morning wewe na mimi tunapoamka we are connected with God, kwa sababu tunatembea katika ardhi ambayo iliumbwa na Mungu. The land ambayo imekubeba kutoka kule ulikokuwa. That land which every day you are standing upon, or you are building your house, you are building the church. Huo udongo, it is not made by man, it's not fabricated from China. Haujatoka China. We know China is the factory of this world. Lakini umeumbwa na Mungu. Na the more we get to understand, the more tunapoweza kuona the footprints of God, kadiri ambavyo tunaweza kuona alama za Mungu. Biblia inasema kwamba vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba vinahubiri utukufu wa Mungu. We are in constant contact. We see the flowers. Tunaona miti. This upepo hapa tumefunga madirisha. Moja ya mpango mkakati wa Mungu wa kuensure kwamba the entire land of land mass inakuwa na aeration. Inakuwa na upepo. Amezungusha kila bara, amezungusha bahari kubwa sana. And you know, one of the function of the sea is to do what? Is to create the wind. Upepo wote unatoka baharini. Upepo hautoki kwenye miti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tuna space ya bahari ni kubwa kuliko space ya land, because moja ya kazi kubwa sana ya bahari is to bring this air. And popote pale wewe na mimi tulipo. Kwa hiyo upepo na bahari vimeumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wana struggle, wanasema kwamba where is this God? Where can we see this God? I'm telling you, Mungu yuko na wewe na mimi everywhere and every time. Tunapofungua macho yetu, you see God, you see the work of God. The problem tu ni kwamba we don't pay attention. We think kwamba these are just trees, kwamba hii ni miti tu, not knowing kwamba Mungu alivyo design ustawi wa mwanadamu unategemea miti, kama vile ambavyo miti inategemea ustawi wetu. Moja ya wanasayansi wanachofanya tu ni kwamba wanakuja kudiscover the things which are there. Wanagundua tu alafu wana publish, wanaonekana kwamba tumeendelea. No way. Ni vitu ambavyo Mungu aliviweka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fungua ile Zaburi ya kwanza mstari wa 8. Oh Lord, how majestic is your name in all the earth. Bwana, Zaburi ya 8 mstari wa kwanza, wa 3 na wa 4. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni. Endelea. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu, kwa sababu yao wanaoshindana nawe, uwakomeshe adui na mijilipiza kisasi. Okay, there we go. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke? Mtu hata umwangalie? What is man that you are mindful of them? Ukilinganisha ukuu wa Mungu katika uumbaji ambao Mungu ameufanya, we get to know, we get to understand kwamba our God is an awesome God. Bwana Yesu asifiwe sana. Everything vinatoa utukufu wa Mungu. Mungu yuko mbinguni na kule mbinguni kumejaa utukufu sana. But the story of creation, namna ambavyo Mungu amepangilia hii dunia, namna ambavyo there is harmony. Just try to imagine wewe una familia ya watoto wawili watatu na una sweat kweli kweli, how you are gonna keep your family going on. Katika dunia leo kuna zaidi ya watu bilioni 7. 7 billion. And these people wanahitaji oxygen, these people wanahitaji chakula, these people wanahitaji maji, wanahitaji sehemu ya kulala, wanahitaji creation facilities, wanahitaji kila kitu. And we see, tunaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo Mungu katika uweza na mamlaka yake amedesign, amewekeza, ameweka kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna, kuna wakati wa kiangazi, kuna wakati wa baridi. All the seasons are there. Mungu ameweka miti, Mungu ameweka bahari, Mungu ameweka na viumbe wengi mbalimbali ambao wewe na mimi wala hatuwaoni na we don't appreciate vile vitu ambavyo viumbe hao walioumbwa na Mungu vinafanya katika ustawi na uendelevu wa hii dunia. Nilikuwa najaribu kuangalia takwimu mbalimbali. Miili yetu na miili ya viumbe vingine vyote, wanyama, miti na mimea, vinahitaji viumbe wanaoitwa bakteria. Mara nyingi tunajua bakteria wachache, kuna bakteria wachache wanaosababisha magonjwa, lakini there is billions and billions and billions of bacteria ambao ndio wanatufanya mimi na wewe tuweze kuishi. Na viumbe hivi vyote ni vitu ambavyo Mungu ameviumba, ameviweka, na vyenyewe vinaleta ustawi, vinaleta hali ya sisi wote kuweza kustawi. I wanna Know God. Every day nikiamka, I will read the word of God. It is very good. Let us join this chorus every day. Tuone utukufu wa Mungu katika uumbaji wa Mungu. There's no way unaweza kuwa na pride. There's no way unaweza kuwa na kitu chochote, kwa sababu wewe na mimi we are so minute, yani ni wadogo sana. Ukianza kulinganisha na kuangalia ni kwa namna gani ambavyo uumbaji na kazi kubwa ya Mungu ambayo ameifanya hapa duniani. Maisha yetu, the hallmark of God's creation, kilele cha uumbaji wa Mungu ni pale ambapo alimuumba mwanadamu. When we see people, tunapoona watu, let us see them as God's work, kazi ya Mungu ya uumbaji, bila kujali accomplishment yake, bila kujali kitu kingine chochote. Let us celebrate kwamba Mungu ametuumba kwa mfano na sura yake. Mungu atakapokufanikisha katika eneo lolote la maisha yako, jua kwamba wewe ni kazi ya mikono yake. Mimi ni kazi ya mikono yake. Talanta niliyonayo, ability niliyonayo, maarifa niliyonayo, kitu chochote kile ambacho naweza kuwa nacho, naweza kukifanya, it is God who has created you and me. Na kwa kupitia maisha tunayoendelea kuishi kwa bahari ya the creation of God, ndivyo ambavyo twaweza kuungana na mtunga Zaburi na kusema kwamba the heavens and the earth and everything, the trees and the mosquitoes and the bees and everything, we are all united to declare the glory of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 104 mstari wa 24 na 25 inasema, how many are your works, O Lord? In wisdom you made them all. The earth is full of your creation. There in the sea, vast and spacious, teeming up with creatures beyond number, living things both small and large, viumbe hai vidogo na vikubwa. Bahari iko kule, kubwa na pana, ndimo mlimo viendavyo visivyohesabika. Mungu ameweka alama zake, footprints, katika kila eneo la maisha yako na maisha yangu, kwa jinsi ambavyo tunaona, tunasikia na taarifa zozote ambazo tunazipata. Nitahitimisha kwa kurudia ile Ayubu 22:21. Inasema mjue sana Mungu. Naomba waimbaji mje huku mbele. And I would really want us to sing ile wimbo mlioimba mwishoni pale. Mbingu na nchi, utukufu na utakatifu wa Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili tuwe na amani. We want the shalom of God. We want the peace of God. We want the harmony of God. We want the prosperity of God more than anything else ambacho mimi na wewe tunakihitaji. Simame.
Tuimbe tena wimbo huu kwa kumaanisha it's a powerful worship song na it's the right one to sing. Tuimbe kidogo, tutaomba, alafu tutamkaribisha anaendelea.
Kuabudu Baba, tunakuabudu mbinguni kiti chako cha